Kitabu cha Mathayo sura ya 27 kuanzia mstari wa 62 mpaka mstari wa 66. Nitasoma hapo katika jina la Yesu. Kama umepaona sema amen. The book of Matthew 27, we are going to read from verse 62 up to 66. If you are there, shout amen. Neno la Mungu tunapolisoma unaweza ukasoma kutokea pia kwenye projector ili wale ambao hawana Biblia tuweze kwenda pamoja. Neno la Mungu linasema, hata siku ya pili ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato wakasema, Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku tatu nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku tatu, hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamuiba na kuwaambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza. Mstari wa 65, Pilato akawaambia, mna askari, nendeni mkalinde salama kadri mjuavyo. Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri pamoja na wale askari walinzi. Bwana Yesu, libariki neno hili. Asante kwa ajili ya siku nzuri hii tunapoadhimisha na kukumbuka kufufuka kwako. Tuna hakika unafufuka na maisha yetu pia, unafufuka na mipango yetu pia. Hata leo tulioko mahali hapa, neema ile ile, nguvu ile ile iliyokufufua kaburini itaambatana na maisha yetu katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nimeomba mtu anisaidie kusema amen.
Amen.
Hiyo amina sio ya Pasaka, sema tena amen.
Amen.
Naweza ukampigia Yesu makofi na vigeregere wa mama. Haleluya, haleluya. Bwana amenipa message nzuri fupi kabisa sikukuu ya leo ya Pasaka niweze kushare nanyi watu wa Mungu. Nami kwa uaminifu huu nitaenda sawasawa na Roho Mtakatifu atakavyoniongoza kushare na wewe. Nataka kuzungumza juu ya message ambayo kama unaandika, andika, huwezi kumzuia asiyezuilika. Kama unaandika, andika, huwezi kumzuia asiyezuilika. Andika maneno hayo kwa herufi kuu ya kwamba huwezi kumzuia asiyezuilika. You cannot stop the unstoppable. Hallelujah.
Amen.
You cannot stop the unstoppable. And I pray today that you are unstoppable from today. Hallelujah.
Amen.
Neema ya kutozuilika ninakuombea iwe kwako kuanzia leo. Kama neema na nguvu ile ile iliyomfufua Yesu kaburini iko ndani yetu, basi na sisi tunatamka leo hatutazuilika kwa namna yoyote katika jina la Yesu. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Naongea na wewe ulioko kwenye ibada hii, naongea na kila mtu anayetuangalia. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Ya kwamba kuanzia leo ninakuombea neema ya kutozuilika iambatane na maisha yako katika jina la Yesu.
Amina.
Amen.
Amen.
Wako watu wengi kwenye maisha yetu wanang'ang'ana sana kutuzuia.
Kuzuia mipango yako, kuzuia biashara, kuzuia ndoa, kuzuia elimu, kuzuia huduma. Hiyo ni mipango mingi inafanyika ulimwengu wa giza huko. Wasingetamani kuona mtu anafikia kwenye hatima ambayo Mungu alimwekea. But ashukuriwe Bwana kwa ajili ya siku ya leo. Yesu anapofufuka, hiyo neema inaanza kuambatana na wewe, hiyo neema ya kutozuilika, hiyo neema ya kutosimamishwa na adui wa aina yoyote itakuwa juu yako kwa jina la Yesu.
Yes. Amen.
Mtu aseme amen. Haleluya.
Amen.
Angalia, Biblia inawataja Mafarisayo. Maandiko yanasema tuliyoyasoma ya kwamba Mafarisayo wanamfuata mfalme, wanaomba meeting na mfalme. Hiyo meeting ni ya kuomba ulinzi wa kwenda kulinda kaburi la Yesu. Jambo zuri, wanakumbuka kile alisema. Kumbe hata kama wanamkataa Yesu, lakini wanakumbuka mafundisho ya Yesu. Maandiko yanasema wanaomba ulinzi wakisema huyu mjanja. I love when they call Jesus mjanja. Kama Yesu anatajwa mjanja, sisi hatutakuwa mazoba.
Yes.
Huo ujanja na sisi tuna udownload katika ulimwengu wa roho kwa jina la Yesu Kristo.
Yes.
Hatutakuwa mazube wala wazubavu. Ni lazima uwe mjanja katika jina la Yesu.
Ndio.
Mtu aseme amen.
Amen.
Wakasema yule mjanja, yani wanaogopa hata kusema yule Yesu, wanampa AKA, wakifikiri ujanja ni tusi. Hawa wanaume walivurugwa. Haleluya.
Amen.
Mafarisayo at this point walikuwa wamevurugwa. Haya ni maneno yanayotamkwa wakati tayari Yesu yuko kaburini. Utakumbuka walikataa kwamba Yesu sio mwana wa Mungu. Maandiko yanasema alipoitoa ile roho, maandiko yanasema pazia la hekalu likapasuka. Wakasema hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu. Wanakubali step moja baada ya nyingine, hatua baada ya nyingine. Hao ambao hawakuelewi leo mwanangu, iko step moja baada ya nyingine, hatua baada ya nyingine, wataanza kukuelewa as you go, na itakuwa hivyo kwa jina la Yesu. Maana yake you are unstoppable.
Hey.
Somebody shout amen.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Maandiko yanasema wakaenda kwa mfalme, wanasema huyu mjanja huyu alisemaga wakati yuko mzima atafufuka siku ya tatu. Tunaomba ulinzi. Kwenye hizi show wafalme walikuwa hawana option. Unaelewa, wakati mwingine watawala wanatamani kubaki kwenye position. Nao ili wabaki kwenye position ni lazima wawafurahishe wapiga kura. Hello.
Amen.
Maandiko yanasema mfalme akashangaa akasema, kwa nini mnaniomba mimi askari? Askari mnao, kalindeni kaburi. Maandiko yanasema wakachukua askari wanawapeleka kwenye kaburi ili walinde Yesu asifufuke. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Ngoja nikutangazie hivi mwanangu, habari ya Yesu kufufuka haikuanza ile siku. So huwezi kwenda kumzuia Yesu kufufuka siku hiyo wakati safari ya kufufuka ilianza kabla azaliwe. Nisikilize mwanangu, nikwambie kwenye ibada hii, hakuna mtu anayekujua zaidi ya Jehova aliyeruhusu uweko duniani.
Oh yes.
Chochote wanachotamani kitokee, ninatamka leo hawatafanikiwa kwenye maombi yao ya kipepo wala maombi ya kichawi, kwa sababu kazi ya maisha yako hawakuianzisha wao.
Hey. Ndio.
Maandiko yanasema aliyeianza kazi ndani yangu ataikamilisha.
Oh yes.
Yuko Jehova Aliyeanza huduma ndani yako, aliyeanzisha hiyo neema wanayoiona leo, aliyeanzisha huo uzuri ulionao leo, aliyeanzisha hiyo kazi unayoifanya leo, yeye pekee akiamua ndiyo itawezekana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Lakini kama kuna mchawi anajaribu, acha ajaribu kuanzia leo ili akatoe shuhuda ya kwamba you are unstoppable.
Yes.
Mtu aseme amen.
Amen.
Mwanangu sikiliza, tumefundishwa hapa Pasaka tunavyosherekea sisi sio wa kwanza. So kuna watu wamekaa huko wanakonda si kusherekea Pasaka leo. Barikiwe mwanangu kwa jina la Yesu. Wanakonda. Mna uhakika gani Yesu alikufa akafufuka siku kama ya leo? Ye. Kwani kama akufufuka siku kama ya leo, sisi kukumbuka kufufuka ndio nini? Inabadilisha nini? Kwani wewe unavyosherehekea birthday ndio umezaliwa na mandevu hayo?
Hapana.
Si unakumbuka?
Amen.
Sisi tunakumbuka ya kwamba Yesu alikufa na siku ya tatu akafufuka, na tumeamua iwe leo. Kama hautaki acha.
Amen.
Nisikilize mwanangu, Pasaka haijaanza enzi zetu. Pasaka imeanza mbinguni. Haleluya.
Amen.
Pasaka imeanza mbinguni. Maandiko yanataja kwamba mbinguni mwanakondoo alichinjwa, na alivyochinja wokovu ukapatikana. Niwekee kitabu cha Ufunuo sura ya 12 mstari wa 7 ni kuonyesha ya kwamba Pasaka haijaanza kanisa la leo. Tangu mbinguni alipochinjwa mwanakondoo sherehe zilikuwepo. Haleluya. Biblia inasema kulikuwa na vita mbinguni, Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake. Now watch this. Malaika wako na kundi lao, halafu joka liko na chawa wake. Zikapangwa bato. Hiyo ngoma ni mbinguni. Maandiko yanasema kulikuwa na vita Tanzania, kulikuwa na vita Marekani.
Mbinguni.
Sema mbinguni.
Mbinguni.
Ngoma inapigiwa mbinguni. Malaika wamekaa upande huu, joka na malaika zake upande huu, zinapigwa. Weka mstari wa 11, utasoma mengine kwa muda wako. Chapu kwa haraka weka. Angalia mstari wa 11, maandiko yanasema hivi: nao malaika wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa. Ushindi wa malaika dhidi ya joka na malaika zake ulikuja kwa damu ya mwana kondoo.
Yes. Ndio.
Anapochinjwa mwana kondoo, damu inapomwagika inabeba wokovu, inabeba ushindi, inabeba uzima.
Ndio. Yes.
Ndiyo sababu Biblia inasema ilikuweko furaha mbinguni wakati vita ilipopigwa na malaika wakashinda vita.
Yes. Ndio.
Tukishangilia leo, hatuanzi leo.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haihusiani. Sawa. Sisi inahusiana. Haleluya.
Amen.
Sisi inatuhusu. Bwana Yesu na apewe sifa.
Amen.
Kama mbinguni alichinjwa mwanakondoo, maandiko yanasema wokovu ukapatikana. Safari haijaishia hapo. Maandiko yanataja pia kwenye kitabu cha Mwanzo habari ya bustanini. Bustanini mwanakondoo pia alichinjwa ili kutengeneza uhai pale. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Sijui kama kuna watu wananielewa hapo.
Amina.
Nataka mwanangu uelewe hivi vitu ili maisha yawe rahisi. Hebu niweke hapo kitabu cha Mwanzo sura ya 3. Nikuonyeshe kitu hapa kizuri kabisa. Mwanzo sura ya 3. Tuangalie kwenye bustani ya Edeni. Kama Mungu aliruhusu hayo yatokee huko na vitu vikatokea kwetu sisi. Mwanzo sura ya 3, weka mstari wa 21 hapo kwa haraka. Weka mstari wa 21. Angalia hii hapo. Angalia. Biblia inasema hivi, Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya nini?
Ya ngozi.
Ni nguo ni nini?
Ni ngozi.
Ni nguo ni nini?
Ni ngozi.
Ni ngozi. That means kuna mwanakondoo amechinjwa hapo. Kwa nini anachinjwa mwanakondoo? Kwa sababu ya kubatilisha adhabu ya kifo dhidi ya Adamu na Hawa. Ili wawe hai ni lazima mwanakondoo Achinjwe, damu yake itengeneze wokovu. Nisikilize, ni Mungu mwenyewe aliyetangaza akawaambia Adamu na Hawa, siku mtakapokula matunda ya mti huu hakika. Niwekee Mwanzo sura ya 2 mstari wa 17 I think. Chapu kwa haraka. Mwanzo weka sura ya 2. Angalia, anasema hivi, walakini matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya usile, kwa maana siku utakapokula matunda ya mti huo utafanyaje?
Utakufa hakika.
Amesema utakufa na daganshia.
Hapana.
Anasema inawezekana ukafa,
Hapana.
inaweza kutokea ufe. Anasema hakika utakufa siku utakayothubutu kula tunda la huo mti, una dedi hiyo siku. Swali la msingi hivi, walikula hilo tunda, mwanamke akala, maandiko akampa na Adamu akala. Walikufa hawakufa? Kama hawakufa, iko dhabihu iliyofanyika hapo iliyopelekea uhai. Ndiyo sababu tunaangalia kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 3, tumeona kwamba maandiko yanasema Mungu akawapa ngozi. Kwa lugha rahisi, amechinjwa mwana kondoo. Tuanzie ile ya kwanza. Ile ya kwanza mbinguni ni damu ya mwana kondoo imeleta ushindi dhidi ya vita ya malaika na lile joka na malaika zake. Hatuonyeshwi pale kama wale watu wamekula mwili au wamekunywa damu. Ni swala tu damu imemwagika, wamepata ushindi, biashara imeishia pale. Tukija kwenye kitabu cha Mwanzo kwenye habari za Adamu, maandiko yanatuonyesha vile ambavyo Adamu na Hawa hawakuambulia mwili, hawakuambulia damu, lakini ngozi ikawastiri. Kumbe pale damu inapomwagika kuna aibu ya mtu inafutwa.
Yes.
Ninatangaza kwa jina la Yesu, iwe Pasaka itakayofuta kila aibu inayopangwa juu ya maisha yako.
Hey. Oh yes.
Iwe Pasaka itakayofuta kila aibu iliyokusudiwa kutokea mbele yako.
Amina.
Maana hiyo damu ya thamani iliyomwagika msalabani ina uwezo wa kufuta na kuficha aibu yako.
Ndio. Yes.
Mtu aseme amen.
Amen.
Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amina.
Hakuna namna damu ya Yesu imwagike pabaki vile vile palikuwa. Amen. Hii damu inapomwagika inabeba msamaha wa dhambi. Kuna watu wamesamehewa dhambi kutokea hapo. Mwingine anasema, pastor, sijaelewa hapo, wamesamehewa dhambi vipi? Inakuwaje kuwaje kwenye mazingira kama? Nisikilize mwanangu, sisi watu wa kanisa la leo ndio tuna furaha sana. Sisi ndio tunapaswa kuwa na kiherehere sana, kwa sababu wenzetu walikuwa wanaambulia vitu nusu nusu. Maandiko yanasema hawa wamekula tu mwili, damu imepakwa kwenye milango. Yule kaambulia ngozi, damu na nyama havijui. Hawa huku ni damu tu imefanya kazi, havijui. Sisi kanisa, maandiko yanasema tumeambiwa kuleni mwili, kunyweni na damu. Rabo sheketa. You don't understand. Wewe ulioko hapa umepewa kibali zaidi ya Wayahudi ya kwamba wewe hautaambulia mwili pekee au damu pekee. Anasema kuleni mwili, kunyweni two in one. Kwa nini tusisherehekee? Kwa nini leo tusiwe na vibe? Haleluya. Sasa kwenye mazingira kama haya, anapotokea mchawi kukupiga biti, ni hajajua uzito wa shughuli ya Yesu msalabani. Haleluya. Moja ya makosa ambayo watu wanayafanyaga ni kukuchezea wewe ambaye unaijua Pasaka maana yake. Haleluya. Yako makosa yalifanyika umo kwenye Biblia, ukiangalia kwa sura ya kawaida yana sound kama ni makosa, lakini kwenye uhalisia yalikuwa yanafanyika ili ujifunze ya kwamba Yesu kwa damu yake inabeba msamaha wa dhambi. Yako makosa yako yatafutwa kwa ajili ya tukio tunaloadhimisha siku ya leo. Damu ya Yesu inaweza kukuweka huru. Biblia inasema yuko mwamba mmoja alikuwa anaitwa Baraba kwenye Biblia. Haleluya. Biblia inasema Baraba alikuwa mfungwa akiwa amehusika kwenye makosa ya mauaji na mengine. Maandiko yanasema hivi, ikafika point Yesu na Baraba anatafutwa mmoja Afe, mmoja aachiwe. Haleluya. Maandiko yanasema wakamchukua Yesu wakamsimamisha, alafu na Baraba wakamsimamisha. Jitu uaji liko pale nunda. Yaani kwa makosa ya Baraba huwezi kumkosa Mangeu. Apewe sifa Yesu. Maandiko yanasema walipowasimamisha wale, maandiko yanasema wakawauliza raia, kati ya hawa wawili tumwachilie nani hapa? Kwa sababu mmoja lazima hapa apotee. Na hiyo ilikuwa ni desturi, ni kawaida. Kabla ya sikukuu ya Pasaka kuna mtu lazima apotee hapo. Kosa ambalo walilifanya ni kutojua kwamba wanayemsimamisha na Baraba ndiye kiboko ya watu wenye makosa. Maandiko yanasema walipouliza wananchi waliokuwa upande huo na wale wote Mafarisayo wakapiga kelele wakasema, kwa matendo anayotutendea Baraba aachiliwe Baraba. Haleluya. Huyo ana madisaster kuliko Baraba. Nisikilize mwanangu, kusingiziwa hujaanza wewe. Inawezekana wanakusingizia kitu kadogo, mama mchungaji, roho inakuuma, unataka kupasuka. Wanamlinganisha Yesu na Baraba. Wanasema nani ana tabia mbaya tumuachie? Nyomi linaitikia Baraba. Alafu wanamwangalia mfalme. Mfalme mpaka anaogopa. Jamani, mtakuwa hamjanielewa vizuri. Nasema hivi, huyo Yesu na Baraba, nani tayari ashahukumiwa kwa makosa mabaya? Nyomi linajibu Baraba. Hivi unajua hawa wakiwa wapiga kura utafanya nini? Haleluya. Kwa akili ya kawaida tunawaangalia hawa watu waliokosema Baraba, si tunawaangalia kama ni watu watovu wa nidhamu, wasio na huruma na heshima mbele za Yesu. Kwa nini wanasema hivi wakati pale mwenye makosa ni Baraba? Nisikilize, ukienda kwenye Ufunuo, hata Baraba alikuwa ni wa thamani mbele za Bwana. Nao kama wangesema aachiwe Yesu, Baraba angeuliwa. Utakumbuka agano ni mmoja afe, mmoja aachiwe.
Yes.
Kwa sababu Baraba na uuaji wake na makosa yake na sijui wizi alionao ni wa thamani mbele za Bwana, inabidi mwanakondoo arejelee kwenye kazi yake ya kumkomboa Baraba hata kama wako naye pale.
Yes.
Ninatangaza kwa jina la Yesu, hata kama uko gerezani kwenye vifungo vya aina yoyote, damu ya Yesu ina uwezo wa kukuweka huru hata kama umekwisha kuhukumiwa, maana damu yake inabatilisha hukumu za dunia.
Ndio. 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 Yes. Oh yes.
Maandiko yanasema ikakubalika ya kwamba Baraba awe huru, Yesu awe mkosaji. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Barikiwe mwanangu.
Amen.
Sijui kama unanielewa. Can you imagine? Jitu liua. Maandiko yanamtaja kabisa muuaji. Haleluya. Kama Baraba ni muuaji, unakuja kumfananisha na Yesu. Yesu ni mfufuaji. Yaani ukiweka historia zao, Yesu ndio amefufua. Huyu ameua. Mnasemaje tumsulubishe tena tumuue mfufuaji? Nataka nikwambie mwanangu uelewe. Anytime watu wanapotaka kukufanyia ubaya watakuwa washikaji. Kuna maadui watapatana ili wakuangamize. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Si unanielewa mwanangu mzungu wa kanisa? Kuna watu watapatana. Hivi unajua kuna mtu anaweza akakuzushia tu akasema Pinela mweusi. Haleluya.
Amen.
Unajaribu kuambia jamani hamjaelewa. Labda kuna wakina Pinela wengi. Mimi Pinela. Wanasema ndio wewe Pinela. Mweusi. Na wakiona huyo mmoja atoshi, anamuita na mwingine. Mwanangu Bingo, unasemaje tu? Si unaona kama ni mweusi? Hey, na je, ni mweusi. Wanauliza nyomi, kanisa hili mnaabudu na Pinela siku zote. Nani anasema Pinela ni mweupe mweusi? Watu wote, mweusi. Issue ni lazima kusudi Litimie. Kama kusudi litimie, watapanga mbinu zozote na ziwezekane.
Ndio. Oh yes.
Wakifikiri wanakukomoa, kumbe habari ya tofauti, hawakukomoi mwanangu, ila wanakufikisha kukamilisha kusudi ambalo Bwana ameliweka ndani yako.
Ndio. Ndio. Yes.
Kuna watu wameachika ili Bwana akamilishe kusudi ndani yako.
Ndio. Ndio.
Kuna watu wamefukuzwa kazi ili Bwana akufikishe kwenye hatima yako.
Yes. Amina.
Kuna makampuni we unapaswa kuajiriwa, lakini kuna kakampuni hivi kamekushikilia, mshahara ni wa mawazo. Barikiwa mwanangu, utatokaje hapo? Lazima wainue watu wenye hila, waseme mwanangu, kwa sababu wewe ni secretary unaiba wino. Haleluya.
Amen.
Anaibaga wino. Unajiuliza anaiba wino wapi? Anaiba wino wapi? Anaiba. Alafu sasa muulize hata yule dada pale, kuja kumuuliza, anajibu dada, ni kweli anaiba wino. Haleluya. Wanasema inawezekana kwa sababu amekaa kiti cha karibu. Wanamuuliza mtu wa kule, eti ni kweli huyu binti anaiba wino? Ah, mwizi wa wino tunamjua. Ili mradi mwanangu utimuliwe, wakijua wanakukomoa. Jamani, nimemwona mtumishi wa Mungu Prophet IPM in the house. Tumpigie makofi. Prophet tafadhali, karibu hapa mbele ukae mtumishi wa Mungu.
Amen.
Pigie makofi mtumishi wa Mungu Prophet IPM in the house. Hallelujah.
Amen.
Nisikilize mwanangu. Nataka nikwambie uelewe. Hivi vitu tunavyovisoma kwenye maandiko kuhusiana na thamani ya damu ya Yesu, ndio huku wachawi waliko copy na kupesti. Mtu aseme amen.
Amen.
Kwani unafikiri mambo ya waganga kusema lete mbuzi ichinjwe wameitoa wapi? Mambo ya kusema hivi kalete kondoo tuichinje wameitoa wapi? Wamekopi baada ya kuona inaposhuka damu ya mwana kondoo kuna kitu kinatokea, na wao wanapita kwenye biti hiyo hiyo, wanasema lete mbuzi au lete kondoo tuichinje hiyo damu, kitu kinatokea. Kuna watu wako hapa mnataka utajiri mwepesi. Haleluya.
Amen.
Unataka kulala kuamka tajiri. Sasa kwa Mungu hivi vitu vina process, kwa mganga ni back to back. Haleluya.
Amen.
Ndio maana unasikia kuna mtu mnamkuta tajiri, alafu mkienda kuomba michango hatoi. Tajiri kabisa. Mnajiuliza hivi kwa utajiri wake kutoa 100,000 atapungukiwa nini? Kumbe hamjui the way alipata huo utajiri. Kuna majitu yameua watu. Amen.
Amen.
Unataka utajiri mwanangu, unaenda sehemu anakuambia muue baba yako. Ndio maana utajiri unaendaga wa kidunia na mamtu makauzu. Yaangalie matajiri ya kidunia yasiyo na hofu ya Mungu, yana sura fulani hivi, macho, jicho nyanya jekundu lina kama lina kichumio kile cha kuchumia nyanya, kidude fulani hapa. Hilo ni lijitu ambalo likiambiwa muue baba, sio tunajadili mara sita, lishaua tayari. Linatembea hivi, koti limefunga kifungo kimoja juu kimoja kiko chini, halina habari na mambo ya fashion nini, lenyewe likiambiwa damu damu. We mwanangu unataka utajiri, wakisema lete kuku tu unaanza kuwaza jamani, tulikula lini mara ya mwisho? Waganga hao. Unasikia mganga anakutiririsha. Apewe sifa Yesu.
Amen.
We umekaa hapa unaona vitu vinaenda kikawaida, lakini kwenye ulimwengu wa giza vitu vinavyofanyika ili mtu apate matokeo, ukionyeshwa unaukataa hata utajiri una hamnao. Kuna gari za watu hamtapanda mkijua amezipataje. Kuna nyumba za watu hamtaingia mkijua wamepataje hizo nyumba.
Oh yes.
Usione tu mtu analigorofa mwana wane sijui anali nini nini, unaanza kutamani. Kuna watu wanavyojenga hayo magorofa wameweka masikio ya raia humo chini. Haleluya.
Amen.
Kakate sikio la bibi bikira. Masharti ya ajabu. Bibi bikira unamkuta wapi? Unajuaje? Lakini maninja walivyo sugu wanamtafuta bibi bikira, wanampeleka kwa mganga. Huyu hapa. Mganga mwenyewe anaogopa. Jitu sura imegawanyika hapa, ni kama umbo la mstatili. Sura inataka utajiri, humwambii kitu. Ulisema unataka bibi bikira huyu, sema kingine. Nataka Kipande cha ulimi wa simba jike nzima. Jamaa anakuambia nitunzie huyo bibi. Naingia Sadani huko, sijui mbuga gani huko. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Kama mtu anaweza kupambana namna hiyo, kuutafuta utajiri kwa njia ngumu, sisi tayari damu imekwisha mwagika msalabani.
Ndio. Oh yes.
Jehova akasema yote yamekwisha.
Ndio.
Maana yake utajiri na heshima viko mikononi mwake, naye amekufa kwa ajili yetu.
Ndio. Yes. Yes.
Ninatangaza kwa jina la Yesu, acha wanaoutafuta wautafute.
Amen. Ndio.
Sisi tumepewa huo utajiri kwa damu ya mwana kondoo.
Yes. Ndio. Yes.
Ametundikwa msalabani, akaacha heshima, akaacha mamlaka, ili tutajirike.
Yes. Yes. Ndio.
Huo utajiri utakuwa kwako by force, by power.
Ndio. Hey. Yes.
Mtu aseme amen.
Amen.
Piga makofi kwa ajili ya prophetess in the house.
Amen, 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 amen.
Hallelujah.
Amen.
Ukiona watu wanasherekea, barikiwa my pastor. Ukiona watu mama wanasherekea Pasaka, usianze kuvurugwa kichwa kwamba inahusu nini. Inatuhusu. Hallelujah.
Amen.
Sisi inatuhusu. Hii Pasaka sisi inatuhusu. Maandiko yanasema eti wale wazee wameenda kwa mfalme, wamekusanyana. Wanafika kwa mfalme, wanamwambia mfalme, sikiliza, sisi bwana tunamjua huyu mjanja. Huyu mjanja alisema siku ya tatu atafufuka. Tunaomba ulinzi. Ngoja nikuulize hivi. Hivi kwa akili ya kawaida mwanangu ulioko mahali hapa, unafikiri kama isingekuwaga wanamuamini wangeomba ulinzi? Yaani kiinje hawamuamini, kiinje ndani wanajua huyu mwamba huyu, ila hapa tutakosana na mfalme, kwa hiyo tujifanye wote hatuamini. Kwa nini? Kwa sababu huyu ni mwamba aliyefufua waliokuwa wamekufa. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Wameshuhudia kwa macho yao anafufua vilivyokufa. Wamemwona huyu mtu anatembea juu ya maji akisema nitafufuka siku ya tatu. Walijua. Ndio maana siku ya pili wanaomba kibali cha kuongeza ulinzi kwenye kaburi la Yesu. Kwa nini wanaweka ulinzi? Wanajaribu kumzuia asifufuke, kwa sababu walijua akifufuka ataenda kupiga hodi pale kwenye jiwe. Hey, hey, nisogezeni jiwe, nataka kutoka kama nilivyosema. Wasielewe ya kwamba nguvu iliyoko ndani yake sio ya kuomba msaada.
Yes.
Ninatangaza kwa jina la Yesu, time yako ya kuinuka, hautaomba msaada kwa waliokataa kukupa msaada, bali iko nguvu ndani yako.
Yes. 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 Oh yes.
Maandiko yanasema ile ile nguvu iliyomfufua Yesu kaburini, hiyo hiyo iko ndani yako.
Yes. Yes.
Maana yake siku yako ya kuinuka hakuna wa kuzuia, hakuna jiwe utakaloomba msaada ili utoke kaburini, bali maandiko yanasema hiyo siku ya tatu ilipofika, mwanaume akainuka kaburini.
Yes. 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 Yes.
Maandiko yanasema pakatokea tetemeko.
Yes.
Ninatangaza kwa jina la Yesu Kristo, hilo tetemeko litatokea siku utakayoingia kwenye hiyo ofisi. Hilo tetemeko litatokea siku utaingia kwenye ndoa yako.
Oh yes. Yes. Yes.
Waliojipanga kukuzuia hawataweza kukuzuia, maana iko neema juu yako.
Yes. Yes.
That is the grace of unstoppable.
Oh yes. Yes.
Somebody shout amen.
Amen.
Kama unakuja kuleta hela, leta hela. Hii ndio injili inayopaswa kuhubiriwa. Acha mambo ya kudanganya danganya.
Oh yes.
Hii ndio injili unatakiwa uhubiriwe, ya kwamba ndani yako iko nguvu ile ile iliyomfufua Yesu kaburini.
Yeah. Oh yes.
Full stop.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Na kwa ajili ya vitu vinawezekana. Barikiwa mwanangu Kolete, Mungu akutunze. Haleluya. Kama unaleta leta.
Amen.
Ni kibibilia. Kuwa na washirika namna hii, wanajua thamani ya neno lisilogoshiwa.
Amen.
Lete mwanangu. Barikiwe. Oh, ana washirika vijana, vijana wana hela lakini. Barikiwa mwanangu. Barikiwa mwanangu. Tafuta saa nzito nzito, 10 10 zile nini sio? Tafuta hela nzito nzito hivi kidogo. Mchungaji asikie raha kuwa na kanisa da. Mungu awabariki wanangu. Barikiwe mwanangu, Mungu akutunze. Tena kwenye uimbaji mwanangu, piga panchi za kutosha. Unajua Mungu anapokuita umuimbie wakati mzuri namna hiyo, usiache uzuri nyuma wakati wa kuimba. Naimba na watu wajue ni mzuri. Achama mdomo kwa kii, kama hamna kii funga mdomo, tulia.
Amen.
Barikiwe mwanangu mzuri, anaitwa Queen. We Nyingine inakuwa mwanangu ulikuja na dread ndefu sasa umekata vinusunusu fulani. Mimi nina mabinti hapa.
Amen.
Haleluya. Jamani ubarikiwe mtoto mzuri. Unaona kabinti kazuri kaka Koleta. Ubarikiwe mwanangu sana. Unaona hadi watoto wamenyuka mimetometo. Hili ndio church tunaongelea habari. Apewe sifa huyu Yesu.
Amina.
Tunasherekea leo kufufuka kwa Yesu Kristo, asiweko wa kukuzuia.
Amen.
Apewe sifa Yesu.
Amina.
Hakuna wa kukuzuia. Nisikilize, siongei tu na nyinyi mlioko hapa. I'm also speaking to those who are watching me live right now. I'm speaking to you brothers and sisters that the same power who raised Jesus from the dead, hiyo nguvu hiyo itatenda kazi ndani yako kwa jina la Yesu.
Oh yes. Amina.
Hatuongei kwa sababu ni Masanja anaenda kutenda, mshua mwenyewe anaingia kazini. Haleluya.
Amen.
Nataka niwaambie wanangu mlioko hapa, thamani ya wokovu wetu ni hii siku. Chuma kimeinuka. Nataka nikwambie kama kuna kuaibika ambako tungeaibika ni Yesu asingefufuka. Yaani tungechezea aibu hujawahi kusikia. Na ndiyo maana Mafarisayo walikuwa wanapambana kwa nguvu zote asifufuke. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Hawataki kusikia anafufuka. But what they do, wanajichosha tu. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wanapambana, mwanangu usitoboe, wanajichosha. Ni vile hawajui the way wewe umekusudiwa vipi. Kuna mtu akikuona Pastor Kelvin leo anafikiri nikikublock Kelvin leo ndio nimezuia hatima. Subutu. Fanya hivyo. Haleluya. Anang'ang'ana mtu kukuzuia. Sasa ni alikuja kanisani kwetu. Hey, kwanza nashangaa sana. Kwa nini amekuja kanisani kwetu? Hey, who told you kama this is your church? Hii ni kanisa lako? Ni kanisa la Mungu. Hapa ndio unakuja kwenye hatima, kukonektiwa na hatima ya maisha yako.
Oh yes.
Nisikilize, ulioko mahali hapa naona tuangalia live. Usipate shida wakati vijana wangu wakiwa wanaimba, wengine hapa wanacheza. Kuna watu mkiwaangalia hamuwaelewi. Haleluya.
Amen.
Sisi hatujaja kanisani ili wewe utuelewe. Amen. Sisi hatujaokoka ili wewe utuamini. Mbona tutachoka? Haleluya. Kama uamini washirika wa Free Church, anza na mimi, baba hao mwenyewe. Siaminiki. Haleluya. Mwanangu asipoaminika ngoma draw. Nyi tuacheni sisi. Amen. Tuacheni tu. Alafu siku ya siku tunamwambia mshua, sisi ndio church tulikuwa tunachukuliwa poa, tuweke mlangoni mlangoni, tukae wanapoingilia watu. Barikiwe sana mwanangu Minister Sam. Barikiwe sana mwanangu. Alafu kuna suti fulani hizo unazipiga hizo zinaitwa suti fulani za Kioyedepo hizo. Barikiwe sana mwanangu Pastor, umetisha. Mwanangu ulifundisha ile Jumatano, ulinyosha sana mwanangu. Haleluya.
Amen.
Anaitwa Pastor Shadrack, mzee wa kukesha. Apewe sifa Yesu.
Amen.
Nilikuwa naongea kuhusu nini? Jua hela bwana. Kuna tutakaa mlangoni mlangoni. Haleluya. Ni maombi yangu wanangu, ile siku ya hukumu tukae pale kwenye vile viti vya mbele. Hata kama hivyo vya mbele watakuwa wamekaa wakina Elia, Elisha, kina Petro, Paulo, wamekaa. Tuambia basi sisi tunaomba tujibane hapo tupembe, tuwe tunaona wanavyopita. Haleluya. Mimi nataka nikuhakikishie mwanangu uko sehemu sahihi.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Barikiwe sana mwana. Huyu ndio meneja wa nani? Wa Church Boys.
Church Boys.
Ukiona wanatoa ngoma kali, meneja ndio. Ndio maana wakati wanaimba pale mlikuwa mnamuona hivyo anakuja. Sasa hivi ninavyovifanya hivi, kuna kanisa mchungaji haruhusiwi kufanya. Ina maana anawazungumzia hadi mshirika akitokea pale. Hairuhusiwi. Kanisani kwenu sasa. Haleluya. Hapa sisi inaruhusiwa. Kwanza injili yenyewe ishaisha. Hapa tunafanya finishing. Haleluya. Nataka nikuonyeshe kitu kamoja hivi ninavyohitimisha kamwisho, ili twendeni sasa kwenye sikukuu. Saa 8 hii tunaenda kwenye sikukuu. Amen. Nataka nikuonyeshe kitu kamoja, uone vile watu wanaotesekaga na maisha yako hawataacha kuteseka. Na mimi ninakuombea mwanangu ulioko mahali hapa, wote wanaoteseka juu ya maisha yako wateseke sana. Amen. Wacheni wateseke sana. Kuna andiko limewekwa hapa mpaka nikawa naangalia nasikia mwenyewe raha. Ipo kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 12, mstari wa 2, wa 3 na wa 4. Nataka tusome hapo mtu wa Mungu. Matendo ya Mitume 12, 2, 3 na 4. Neno la Mungu linasema hivi: akamuua Yakobo ndugu yake Yohana Kwa upanga. Na akiona ya kuwa imewapendeza Wayahudi, akaendelea akamshika na Petro. Siku hizo zilikuwa siku za mikate isiyochachwa. Amen. Alipokwisha kumkamata akamweka gerezani, akamtia mikononi mwa vikosi vinne vya askari wanne wanne wamlinde, akitaka baada ya Christmas, baada ya mwaka mpya,
Ya Pasaka.
baada ya Pasaka kumtoa na kumweka mbele za watu, ndipo amuue. Nisikilize mwanangu, kuna vitu adui huwaga anajichanganya. Amen. Maandiko yanasema hivi, jamaa alipofanikiwa kuua mfalme, unajua amefanikiwa, ameshafanya mauaji ya mtu mmoja, akaona Wayahudi wamepiga shangwe, kiongozi wetu ndio wewe muuaji, uogope. Maandiko yanasema mfalme kichwa kikajaa, akamkamata na Petro, akataka naye kumuua. Bahati mbaya sana, siku wanayomkamata Petro ilikuwa time imeshaenda, imeingia siku sasa ya mikate isiyochachwa, maana tunaingia kwenye Pasaka. Kwa hiyo mpango wake ni kwamba afe huyu jamaa baada ya Pasaka. Akasahau kusudi la Pasaka. Apewe sifa Yesu. Alikuwa ajui hiyo ni kosa kubwa. Afadhali siku walimshika wangemuua, wamalizane naye. Kitendo cha kumuacha baada ya Pasaka ni story nyingine. Kwa nini? Kwa sababu kazi ya ile damu ya Yesu Kristo kumwagika ni kutukomboa. Maandiko yanasema walipomuweka gerezani wakisubiri Pasaka ipite kama leo, kesho wamuue Petro. Biblia inasema night kali, malaika akashuka gerezani akasema hii ndio time damu imemwagika, kwa hiyo hakuna mtu ana hatia. Maandiko yanasema tayari vifungo vya Petro vikalia pa, vya miguuni pa. Askari wakaparalyze, mwamba akajikuta anatoka malaika mbele, anasema wanafika kwenye milango, milango inagawanyika, anapita, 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 akatoka kwenye kifungo. Nao kilichomtoa Petro gerezani ni kwa sababu walitaka wamuue baada ya Pasaka tunayosherekea kufufuka kwa Yesu. Yesu hawezi kufufuka vifungo vibaki juu yako. Yesu hawezi kufufuka magonjwa yabaki juu yako.
Ndio. Oh yeah.
Ninakutangazia kwa jina la Yesu Kristo, Yesu amefufuka na alisema imeisha, nami natangaza leo kwa jina la Yesu Kristo ya kwamba imekwisha.
Ndio. Yes. Yes.
Magonjwa kwisha, mateso kwisha, uhitaji kwisha, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Ndio. Kwisha.
Mtu aseme amen.
Amen.